Mimi naitwa Wajeff, mwakilishi wodi wa Menengai, na nimepewa fursa hii ili muweze kuongea na the People's Deputy President. Mheshimiwa, ongea na watu yako.
Asante sana watu yanaisha mjambo. Andũ aitũ mũrĩega. Asante sana mchungaji wetu Martin Kenywa hapo naishi. Mimi nataka nichukue nafasi hii kutuma rambirambi zangu kwa wazazi, familia na marafiki hao watoto wetu Peter Gitau, Michael Dirangu na John Kaberi kufuatia ajali iliyotokea na wakapoteza maisha yao. Watu wetu wanaishi, nataka niseme poleni sana kwa niaba yangu na mke wangu na watoto wangu na watu wetu wote. Nataka nimwambie pole, mjipatie nguvu na Mungu amlinde, amsaidie, ampatie nguvu, na mjue ya kwamba hata haya yote ikifanyika, Mungu amekalia kiti chake cha ufalme. Mimi nimehuzunika sana kwa sababu hawa ni watoto wetu, watoto wachanga ambaye walikuwa na maisha ambaye ingekuwa ya manufaa sana kwa hao wenyewe na wazazi wao na jamii yetu kutoka eneo hili. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niseme poleni sana. Ya pili, ningetaka nimwambie watu wetu wanaishi, watu wa Njoro ya kwamba na watu ya Lare Ward, ninashukuru sana kwa maombi yenu vile mliniombea siku tulipata matatizo, na nimwambie ya kwamba Mungu wako kwa kiti chake cha ufalme, na tutapanga panga maneno yetu na itakuwa sawa. Na sasa tunaunda gari letu, chama chetu cha kisiasa ambaye tutatumia uchaguzi ujao, kwa sababu tulifanya makosa ya kwenda harusi kwa gari ya mtu mwingine. Na pia huyu MCA wenu Bwana Wanjohi, Philip Wanjohi Nderitu ni muungwana, ni Gitungati, na huyu ni kiongozi ambaye watu wetu wa Lare ni kiongozi wa kutegemewa. Ninamtegemea sana kwa sababu yeye anajali maslahi ya Wanjiku, ya watu wadogo. Ni kiongozi amejitolea, mumshikilie, mumuombee na mambo yake mukae mkiangalia. Watu wetu wa Njoro, mnataka nikuje kutembea huko? Mnataka nikuje? Nitafanya mpango na MCA wetu Wanjohi Nderitu, nitakuja kutembelea nyinyi, na ninawapenda, ninawafikiria mambo yenu. Asanteni sana mchungaji, Mungu awabariki. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.
Asante, asante. Nĩ ũngĩaria Gĩkũyũ, aria Gĩkũyũ hanini.
Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona ni ndĩyũmĩtie mũno wa kahĩtu wa kairĩtu. Andũ a Njoro nĩ tũkwĩbanga wega tondũ tũrathire ũhiki na ngari ene, tũrahũthĩrwo ũru, tũrahenio, no rĩngĩ tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa. Koguo nĩ ndĩrabanga ngari itũ, kĩama gitũ kĩa nyũmba itũ na arata aitũ, na koguo kahinda gakinya nĩ ngũka nĩgetha twarie. MC ũcio ũgwĩtwo Wanjohi nĩ mũndũ wa bata, mũmũnyitĩrĩre na mũmũtirĩre na maho nĩguo. Thengio mũno andũ a nyũmba itũ, asanteni sana.
Asante sana. Mmesikia Gĩtungati wetu? Ithuĩ hau tiho tũrĩ. No anga tũgacokia kara harĩa twarũmĩirwo. Rĩu andũ aitũ tũhĩge tondũ Ngai nĩ agũtũhe kanya kangĩ ga 2027, na tũrenda kwĩra andũ aitũ ngari ĩyo twareherwo tũingĩre ithuothe tondũ tũtingĩenda kuona marĩa tuonete, tondũ harĩa tũhinyĩrĩirio na harĩa tũtindĩkĩtwo ndigwĩciria nĩ tũgacoka handũ hau rĩngĩ. Ngai amũrathime. Niĩ njĩtagwo Wajeff, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa Nakuru Town East. Mungu awabariki.
Haya. Okĩra tene. Ithuĩ nĩ twaregire kũina rwĩmbo rũrĩkũ? Na akorwo nĩ tũgokĩra tene, tũgokĩra tene gũthondeka kĩ? Maũndũ.
Kanisa la Yesu Kristo ambao mnaongoza ibada ya siku ya leo, familia ya rafiki zangu DK na Chris ni marafiki zetu sana. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu mimi ni mzazi, watoto wangu ni wa hii miaka. Kwa hivyo la msingi mimi nimekuja kusimama na hizi familia na niwaambie familia zetu, Mungu ndiye anajua mambo ya afya na kifo ni mambo ya Mungu. It is painful. Tunaona ofisi mzima hapa ya administration iko hapa ya elimu because of the gravity of this matter. Please take from me my deepest condolences familia kwa kupoteza watoto wetu. Hawa si watoto wenyu tu, ni watoto wetu kwa sababu wangu wako kwa hiyo umri. Ya pili, kwa sababu ya wasana watu wanaenda mazishi, mimi nitasema tu neno moja. Mimi naitwa Dr. Peter Mbae. Mimi nimefanya kazi na serikali ya kwanza ya Kinuthia Mbugua. Nimefanya kazi kama MCA wa Kabazi huko Subukia. Sisi ni sisi tulienda after mlipiga kura, tukafuata kura Nairobi, tusifanyishe kazi zile kura huko, kikaumana, kikakuwa ngumu, kikashindikana. Siku ile niliona Rigathi Gachagua ametimuliwa, nikajua ni mimi next. Nikajua kwenda ni kwenda, kiora ruga ibere ibere. Mimi ninaomba kiti ya Senate. Nimekuwa kwa county miaka 10, kuna kitu tunajua huko Nairobi. Ninajua ya kwamba nitawasimamia. Mimi niko na nia, niko na sababu na niko na uwezo. Mutigaconoka na mutikerira thiini wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ugai ameni.
Tusalamiane kwa hewa hivi kwa ajili siwezi kusalamia kila mmoja wenyu. Kama vile mmeambiwa, majina yangu ni Joel Maina Kairo. Nilikuwa spika wenyu hapa Nakuru County na pia hapo awali nilikuwa waziri wa barabara. Kwanza nitoe rambirambi zangu kwa familia kwa kuwapoteza vijana wetu wadogo. Ni jambo la kuhuzunisha kama vile wenzangu wametangulia wamesema, kuwapoteza these very promising young souls. Lakini ningeomba pia, manake namuona governor yuko hapa, deputy governor yuko hapa, with all protocols observed. Tafadhali dam zetu zote tujaribu tuweke ua, tu fence hizi dams, zile mnazochimba na zile ambazo zimechimbwa, so that we also try to avoid this kind of loss. Mimi sitaki kuongea mengi leo. Kama mjuavyo, vile mmesikia Assumpta amesema hapa, mimi ni yule Kairo ambaye ni wa mapambano. Nilianza kuwaambia bei ya maisha ishuke chini, nikakamatwa nikawekwa kule korokoroni. Sasa Gen Z walirudi wakachukua hiyo kazi, ndio maana Gen Z mko? Mko? Ndio maana unaona sasa nimeretire kidogo kwa hiyo kazi. Ya pili, Wanjohi tulifanya naye kazi kama MCA. Mheshimiwa wetu Gadhambi pia tumefanya naye kazi kwa karibu sana. Na nyinyi wote ni marafiki zangu. Lakini wacha niseme mimi nimekuja hapa Njoro, nimeona kazi umejaribu kufanya. Na kama unaenda kuretire, kama utawachia huyo, pia yeye anajua ni mchapakazi. Kwa hivyo mimi hapo niko neutral. Na wahitaji nyinyi wote. Nikimalizia niseme tuko hapa shuleni na mchungaji amesema vizuri sana. We must inspire hawa watoto wetu ndio waweze kuenda juu. I believe hawa watoto wetu wangetaka kuwa speakers in the future. Watoto wetu mngetaka kuwa speakers? Si mngetaka kuwa speakers? So nataka niwaambie kitu moja. No dream is limited when God is above all. Sasa kila ambacho mnataka muombe na mtapata. Sawa? Nikimalizia, pia mimi niko na dream. Sema I have a dream. I have a dream and a big dream. Mimi niko na dream ya kuwa gavana wenyu hapa Nakuru County. And as many as that opinion say aye. And as many as that opinion say nay. The ayes have it. God bless you.
Aya, thank you so much. Asante sana. Basi kuna
Mankind. Akapea tena a lot of blessing, akili yenye iko juu kwa yale yote wanyama wengine. Maajabu ni kwamba hata ukitembea kwa barabara utakuwa unaona hata barabara imewekwa rangi kwa mwenye ako na akili, hata inawekwa pambari kando kando, asipite asipate accident, na ni mtu mwenye ako na akili. Hakuna mwenye akikaa hapa haelewi ya maana ya amani. Ni vile tu kila mtu tena anajua kwamba atakufa, na mapasta akihubiria hawa sijui inakuwa namna gani. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, nataka niimise hivi, kuna vitu mingi itakuwa inavunja amani kwa mtu. Kwanza, usipofanya kazi utakosa mahitaji ya maisha yako.
Inaanza kutesa akili yako, hautakuwa na amani. Na wenye fitina dunia hii ni wengi, wenye kupeleka uongo.
Familia, waheshimiwa walio hapa kiongozwa na Deputy Governor, sisi tuko hapa kuomboleza na nyinyi. Kweli mengi yamesemwa na hakuna ile jambo tunaweza waambia iwarudishie watoto wetu, lakini ila ni kuwaombea Mungu awape neema, awape utulivu. Hatuwezi uliza Mungu maswali. Kwa hivyo kwa hayo pokeeni rambirambi zetu. Mimi kwa majina naitwa CPA Geoffrey Gitau Mwangi, former CEO pale NHIF. Kwetu nyumbani ni hapa Kamwaura. Mimi ni mtoto wenu wa area hii, na tunavyosema nawafikiria vizuri, na ndiposa ikifika 2027 nimeamua kuwashikilia katika kiti cha ugavana. Nimekuwa kazi Nairobi na kuna vile tunajua mambo, kazi tunajua kufanya, yenu ni kutushikilia, na nitarudi tena tuweze kunena yetu ya ndani. Asantini sana, Mungu awabariki.
Asante sana.